Mengi yamezungumzwa kuhusiana na video ambazo zilionekana au zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusu mfanyabiashara Resty akitolewa vitu vyake nje ya nyumba ambayo alikuwa akifanyia biashara. Tupo naye hapa, atatuelezea ni nini kimetokea mpaka video zile zikawa zinaonekana, kwa sababu kwenye zile video walikuwa wanaonekana maaskari na ilikuwa yani ni kama ugomvi fulani hivi ulitokea. Kwa Resty tuko naye hapa, yeye atatuelezea. Resty, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Pole kwanza kwa matatizo.
Asante.
Okay, kutokana na zile video wewe unaizungumziaje zile video zilizoonekana? Ni kipi kilitokea mpaka vitu vyako vikatolewa nje? Kuna tatizo gani lilitokea pale ambapo ulikuwa unaishi?
Ile ni sehemu yangu ya biashara. Nina baa pale inaitwa Rest Park kwa muda mrefu kidogo, na ilifika muda mhusika wa eneo sio langu. Mimi nilikuwa nafanya tu biashara pale, lakini akaniambia niondoke, lakini utaratibu wa kuniondoa ndio ulikuwa umetumia nguvu ya ziada kuliko kufuatisha sheria. Makubaliano yalikuwa kwamba nifanye biashara kwenye lilo eneo. Nilipewa eneo likiwa tupu kabisa. Mzazi mwenzangu ambaye alipata matatizo akiwa jela, akawa jela, akaniomba kwa kuniomba kwamba naomba ukafanye upate chochote cha mtoto, lakini nilipewa empty area ambayo haina chochote. Nilichokifanya nikainvest kwa makubaliano, akitoka atanirejeshea kile nilichokiinvest. Lakini ikawa tofauti, alivyotoka ananiambia niondoke bila mimi kupata chochote. Mimi nilivyoona marumbano ni mengi na tukitaka kuongea ananiambia value, amemwambia ni milioni 5. Nikaona sasa hizi ni dharau. Pale nimeinvest pesa nyingi ya kutosha. Nika request nipewe hela kidogo ya kumove nimpishe na eneo lake. Yeah. Kumbuka lile eneo tumeinvest karibu milioni 70 80. Ka invest anipe, nika request anipe hata milioni 30 ili mimi niendelee na shughuli zangu. Lakini mwisho wa siku ikawa ni ngumu, na wakaja kunivamia siku ya kwanza, wakamwaga vifusi. Tukaita serikali mitaa, wakaja mjumbe, wote tukaenda, baada ya kushindwa kusikilizana tukaenda kwa polisi kituo kidogo Ramada. Wakatusikiliza wote, wakasema sasa mimi tayari nilikuwa na summons za kukutana mahakamani tarehe 28 mahakama ya Ardhi Mwananyamala, baraza la Ardhi Mwananyamala. Lakini mwisho wa siku ikatokea kwamba wakakataa kwanza kusign summons, kuzipokea, japo walichukua kidogo walikataa kusign, maana summons lazima usign. Na mwisho wa siku wakaenda kujipanga vizuri zaidi, wakaja tena wakani time niko, walioniona kwenye Instagram niko Mombasa, wakavamia. Sisi tukaenda polisi kuomba polisi watusaidie, lakini hatukupata polisi kwa haraka. Wakavunja eneo, wakafanya wizi, vunja kaunta, wakachukua vinywaji vyote, wakaingia ofisini, wakavunja drawer ya cashier, wakachukua mauzo. Kuna store ya vipodozi wakavichukua vyote, kuna store ya vyombo wakachukua baadhi ya vyombo. Kwa hiyo mimi niliona kama ni uhalifu mkubwa na uharibifu wa mali na ujambazi wakishirikiana na kampuni ya Kiwango Security. The disappointment kubwa sana ni kwamba I believe security companies ni kwa kulinda sisi wananchi na sio kuvuruga hali ya maelewano. Na sikupata eviction, hakuwa na eviction letter. I mean eviction, barua yoyote ya eviction kutoka labda kwenye ngazi ya mahakama kwamba huyu mtu aondolewe, labda amekaidi au ni mvamizi au nini. Sikupewa notice like ondoka, kwa sababu tayari kulikuwa kuna oral agreement ambayo mimi tayari nilifile kesi mahakamani kupitia kwa mwanasheria wangu. Hicho ndio kikubwa kilichotokea. Kwa hiyo walifanya mara kwanza, wakaambiwa pale polisi hauna mamlaka ya kumtoa bila court order, subirini mwende tarehe 28. Na mimi nilienda mahakamani kupata court injunction, ile zuio la kuuza, ili nipate haki yangu. Ndio hicho tu kilichotokea. Lakini mwisho wa siku sikutarajia kingekuwa vile, kwa sababu nilijua wanaweza wakafuatisha ile wito wa mahakama ili tuweze kuyazungumza, kwa sababu kwa mdomo ulikuwa ni mabishano sana. Hivyo tu. Na kikubwa mimi nilikuwa nafanya for the sake of the baby. Mimi yule na mtoto naye, lakini hanipi chochote mpaka leo. Ametoka jela mwaka 2020. Hakuna pesa anayonipa, nalipa school fees mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Na hata kabla hajaenda ndani anafanya mwenyewe, aliniachia mtoto bila chochote. Yes, na hata kabla hajaenda ndani malezi yake yalikuwa comme ci comme ça, 50-50. Kwa hiyo ndo maana mimi nikaingia kwenye ujasiriamali kwa nguvu sana ili niweze kuafford kuwasomesha watoto wangu vizuri na kuendelea na malezi mazuri Kwamba sikutarajia chochote kwamba nitapata nini labda akitoka au nini. Ndio maana nilifanya investment hiyo, lakini baadaye imekuja kuleta uadui.
Okay, kabla ya yeye kuingia ndani au kuwekwa jela, wakati anatoa makubaliano hayo ya kukukabidhi wewe sehemu ya kufanyia biashara, mlikubaliana ikiwa na mwanasheria wako alikuwepo na mwanasheria wake, au yalitoka tu makubaliano ya mdomo between kati yenu nyinyi wawili?
Makubaliano ni makubaliano. Kuna oral agreement, sawa, hata ndoa ni contract. Lakini mwisho wa siku mimi kwanza aliniomba, yani kwa kuniomba sana na kunisihi, lakini kumbe ilikuwa for the sake of protection, kulinda kile kiwanja.
Muda huo yeye alikuwa tayari yuko jela
Tayari yuko jela karibu miaka 2 tayari, yani mimi naendelea na maisha. Mimi nilikuwa na mgawa pale Victoria, akaniambia kwa nini usihamishe ile biashara yako pale Mbezi, hapana kitu chochote.
na kile kiwanja kilikuwa kiko empty, kwa sababu sasa hivi tumeenda tumekuta kuna nyumba imejengwa pembeni, lakini pia kuna baa pale pembeni.
Ni kiwanja ambacho kina nyumba ndani yake moja, na wakati tunanunua ambayo ilikuwa kama gofu, lakini sasa tunaongea hatukukuta hata muundombinu wa umeme, kila kitu kilikuwa kiko chini. Kwa hiyo sisi tulianza taratibu sana, taratibu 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 kuinvest, lakini kiamini after some time tutapata pesa na nini itaendelea. Lakini pia kuna yeye na mtu watatu ambaye ni Emiliana Mwanambuu ndo aliyomuuzia kiwanja cha babao Sixtus Mwanambuu, yeye akiwa msimamizi wa mirathi. Inasemekana pesa alizompa kumaliza ndo akapata matatizo akaenda jela. Kwa hiyo baadaye alivyotoka Emiliana anataka hela, yule hana hela na huyu anasema hana hela. Kwa hiyo mwisho wa siku kile kiwanja wale inabidi wa join forces ili wakiuze. Huyu achukue hela yake ya awali na huyu achukue hela yake iliyobaki. Viasi kamili havieleweki kutoka kile kipindi kile, sasa hivi wanaongea utofauti. Yeah, mara kwanza walisema ibaki 15 million, baadaye wakasema ibaki milioni 200. Sasa it's a contradiction ambayo sielewi na sikutaka kuifahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku Amy alitaka kuuza kiwanja, umeelewa? Na Amy alikuwa ananiambia kwamba ondoka kwa sababu sijui kiwanja kimeshauzwa. Lakini ni story ambayo wamecreate ili mimi nitoke pale. Lakini mimi sikukataa kutoka. Hata tulivyokaa polisi niliwaambia mimi ninaondoka hata asubuhi ya leo hii. Niko tayari kufungasha virago vyangu kuacha eneo la watu peacefully. Lakini baada ya kuniambia anataka kunipa milioni 5 as evaluation ya pale, nikaona sasa how come naondokaje? Nipe hela kidogo niende zangu. Be fair and square. I've been raised your baby since day one. You don't give me anything as many many people think kwamba kuna hela naipata au kuna kitu nakipata. Lakini hata baada ya kutoka jela yeye yupo around na maisha yake yanaendelea vizuri tu, lakini mimi hanipi chochote.
Okay, moja ya vitu ambavyo Resty alikuwa anavisimamia ni pamoja na nyumba ambayo aliachiwa bebi wako baada ya babake mzazi kuingia jela. Kwa sasa hivi kwa haya ambayo yametokea, ni bado unapokea pesa kutoka kwenye ile nyumba ambayo ni ofisi ya WCB?
Wakati ananiomba ni invest anything pale kwenye kiwanja, aliniomba pia nitafute wapangaji pale. Nilitafuta madalali na kweli nyumba nikapangishwa na tukapata kodi ya mwaka mmoja na nusu. Lakini pale pale namaliza kulipata kodi pale pale nilimkabidhi mdogo wake anaitwa Kero au Aaron. Pesa zote nikabakiza only 5 million. Ndio aloniruhusu nichukue. Nilimwomba milioni 10 akaniambia no way. Kwa sababu alikuwa tayari amesha hana chochote, inabidi alipe wanasheria na nini. Mimi nikaiacha ile hela yote ambayo ningeweza kuizuia kwa sababu mtoto wangu alikuwa anasoma na nilikuwa naendelea kulipa ada na kufanya, lakini ile humanity kwamba kuna mtu anahangaika kujitoa huko ndani, anatafuta uhuru wake, ikabidi niachie ile hela, nikachukua milioni 5 tu only, na alikuwa ananiambia no, chukua 2, lakini nikasema ngoja nipe hizi kwa sababu mtoto mambo yamekuwa mengi sana kwenye school fees. Hiyo yenyewe ada hiyo ikutosha school fees ya mtoto kwa hicho kipindi. Lakini at the end of the day ilivyofuata next na nini kilichofuata, muda wa pili uliofuata baada ya mwaka mmoja na nusu kuisha, mimi nilijitoa kwa sababu interest ilikuwa kubwa. Ndugu zake watu walianza kuongea kama mimi natumia ile pesa. Mimi nikajitoa, nilisikia kama ni mwanasheria wake au sijui ni girlfriend wake alienda kuchukua kodi pale. Mimi sikuhusika tena mpaka nyumba ilivyoachia, kwa sijui chochote.
Lakini ile nyumba inasemekana kuwa ameachiwa binti yako.
Hapana. Hapana, hata haijawahi kuwa na hiyo ownership ya binti yangu. Japo yeye alikuwa ananiambia hivyo kwamba angalia ile karatasi ya Luku. Sasa registration za Luku inahusiana vipi na ownership ya nyumba? Haijawahi kuandikwa jina la mtoto wangu.
Japo alikuwa anasema hivyo mwanzo ili kuniambia mimi nilinde ile nyumba, niangalie ile nyumba. Alikuwa hamna mtu anaweza kuitunza ile nyumba. Kwa hiyo alitumia hiyo njia ili kufanya kwamba ile ni nyumba ya mtoto, lakini hapana, ile nyumba haijawahi kuandikwa jina la mtoto wangu kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Na ndo nilichokipata, frankly speaking, ndo nilichokipata milioni 5 tu. Sijawahi kupata kitu kingine chochote kwenye kile nyumba. Watu wanasema unakula kodi ya WCB, watu wanasema nini. I think sijawahi kupata chochote zaidi ya 5 million kutoka kwenye ile nyumba. Sijawahi kupewa mtaji na huyo baba. Sijawahi kupata kitu kingine. Kiwanja nilipewa, nilijenga kwa pesa zangu. Taratibu taratibu nilikuwa naanza kukuza biashara. Lakini watu wengi sana wanaongea, lakini yeye mwenyewe anajua ana burden kubwa sana kwa mtoto wake. Sawa, toka ameenda hadi ametoka hadi leo hii. You can't believe sisi tunaishi maisha tunajibana ili watoto wasome vizuri na nini. Lakini sijawahi kupewa mimi ada na baba yule, sijawahi kusaidiwa. Naona kumbuka tu mwaka jana alilipa one installment 1 million, that's it. Lakini marazi kila kitu I facilitate by my own for 10 years, 10 good years. Mtoto wangu ana miaka 11. Sawa? Huko zamani support ilikuwa hivyo, kuvutana, kelele. Kwa sababu kulikuwa hakuna uelewano mzuri kwamba baba muda wote tulikuwa tuna fight kwa sababu yuko violence, anapenda, ni mwanamume anapiga. So baadaye nilivyoshindwa, I left the home, nikaondoka nyumbani, I left home, nikaenda hiyo nyumba tulikuwa tunaishi pamoja, niliishi miaka 3. Na ile nyumba tulinunua plot pamoja hadi inajengwa hadi inapauliwa hadi inaenda juu, yani ilikuwa ni nyumba yetu ya kuishi kama tungeweza kuoana au whatever ambacho kingekuja kutokea mbele. Lakini kwa sababu tulishindana toka mapema, ile nyumba mimi ilibidi nipate haki. Niliishi na John miaka 3. Lakini kisheria miezi 6 unapata ukienda mahakamani. Mimi sikwenda, niliacha. Yeah, kwa hiyo
Na hiyo nyumba wakati mnaanza kujenga mlijenga kwa pamoja, kumaanisha ulichangia pesa yako naye alitoa pesa yake,
hapana. Nilikuwa naishi naye, sijachangia, nichangie vipi? Alijenga yeye kama yeye.
lakini mlikuwa mko pamoja.
Tulikuwa tuko pamoja, alijenga yeye. Mimi nilikuwa mwanafunzi wakati naishi na nimemaliza chuo, sina kazi, sina nini, ndo naanza maisha. Yes, alijenga yeye, mimi sikujenga, lakini nilikuwa ni mtu wangu naishi naye, tunaamka asubuhi for 3 years. For 3 good years. Nadhani unadhani sheria zilivyo kwamba ndani ya miezi 6 unapata haki yako, lakini sikuweza kuchukua chochote. Even microwave sikuchukua. Wakati nakumbuka siku naondoka nilichukua microwave ikapigwa teke. So I said mimi ni Mkristo na sali, nikasema mimi Mungu ananionyesha intervention kwamba move on. Yani mazuri yanakuja zaidi kuliko kuendelea. Hata hili lililotokea la kiwanja nilitaka kuonyesha the side of the coin because wanaoona kwenye mitandao hawajui kinachoendelea, kwamba even leo hii mimi sipati chochote, lakini hata hii mimi nitaiachana nayo, sababu mimi ninachokijua, mimi nimepigwa teke la chura. I believe for the yani blessed tomorrow, future tomorrow. Yani ni vile nilikuwa na facilitate sheria, lakini naamini hata nisipopata chochote, hata shilingi 10 na vitu vyangu vimebomolewa, na nilikuwa na stock kubwa sana, vipodozi vimebomolewa, lakini mimi nita move on. Ni tabia yangu kuamini kwamba ukiondoka utakutana na mazuri zaidi. Inawezekana ili zuri moja ambalo wewe unahisi zuri liharibike. Yaani wewe unaloona zuri lazima liharibike ili lije zuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi huwezi kuona kutokana na vile ukiwa kwenye utafutaji kuna mambo mengi. Future kuangalia focus ya mbele. Mimi naamini tu. Mimi sikupewa mtaji na mtu yoyote. Na watu they believe kwamba maybe na enjoy mali za John kwa sababu wanajua John ana hizo pesa. Lakini mimi sikuwahi hata siku moja ku earn even dola 5,000, dola ngapi kutoka kwake. Hata mtaji nimedunduliza kidogo kidogo hadi kufika hapa nilipo.
Okay, ikitokea sasa baby daddy wako anahitaji kumchukua binti yake ili aishi naye, kwa upande wako wewe, tuyaweke mbali haya ambayo yanatokea kati yako na baby daddy. Ikitokea sasa anahitaji kumchukua binti yake ili aishi naye, utachukua hatua gani?
Baba ambaye hatoi huduma anaishije na mtoto? Ata provide kitu gani? I think wewe ni mwanamke unajua ata provide kitu gani? Kama yuko kwa mama, tulikuwa tuna maelewano mazuri, alikuwa anamchukua. Sijawahi kumnyima mtoto wake, alikuwa anamchukua, ameshawahi kukaa naye hadi wiki nzima na
Ungeweka mute kidogo.
We good to go.
Okay.
Haya, tunaendelea pale ambapo anamchukua anaenda naye shule.
Alikuwa anamchukua shule na
Yes, nilimpa kwa wiki moja, namchukua naenda naye. Yeah, lakini kila ninapojaribu Ku neutralize na kuwa na amani na yeye, lazima kuna kitu kitatokea, yani ambacho ni out of it. Tulikubaliana atakuwa, nikamwambia umeshatoka, umeshajipanga, yuko vizuri, maisha yake yanaendelea, anaishi Masaki, umenielewa? Nikamwambia ukishajipanga kimaisha, mimi nakupa chance na kuomba uje unisaidie, kwa sababu anasemaga hana chochote, lakini maisha yake yanaendelea. Hata ni alivyochukua hiyo kodi sawa, hata alivyochukua second time nikamwambia toa chochote, akutoa, lakini yeye vitu vyake vinaendelea, umenielewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku akasema atatoa. Nakumbuka alitoa kidogo mwaka jana kwa spending ya mwezi na akatoa na school fees hiyo, sawa. From there onwards mwezi uliopita akawa hataki tena kutoa, anasema kwamba kuna hadi ziko message hapa, nilimtumia tu ile karatasi ya shule, akaniambia I think this is high time that I step out. Yani vitu vingi, baada ya kumwambia naomba ulipe ada kwa sababu naamini hata babako mzazi alikusomesha vizuri sana, play basi a role, sawa. Kama unataka ku create a good relationship with your kid mentally, physically, nini, basi kuwa cooperative as a parent. Wewe si ni baba kama baba, lakini ni hivyo tunaelewana kidogo, baada ya muda ni nini. Last time alikuwa anataka kumchukua mchana, nakumbuka daytime, yani ametoka mtoto, si unajua akitoka shule. Okay, mtoto wangu ana ratiba, akirudi labda ale lunch, aoge, afanye homework. Nikamwambia neno, mtoto amechoka sana na anaamka saa 12 asubuhi kwenda shule, na kuomba utamchukua weekend. That is the problem. Are you commanding me over my kid or are you, yani every pinpoint ni vitu vidogo sana. Lakini mimi I thought kwa sababu tayari ni miaka 10 toka mimi nimeachana na baba mtoto wangu wakati mtoto wangu ana miezi 7. 7 months. Na alikuja kupata matatizo miaka 5 baadaye. Maana kuna watu wanakuja wananiataki, ulimwacha mwenzako wakati yuko jela. Maisha yalishaendelea in between 5 years ndo akaja kuingia jela 2016. Na hakuna kitu potential biashara, sijui mtaji, sijui nini, nilikuwa nakipata hata before kabla hajaenda kwenye nivo. Umeona? Kwa the end of the day, compromise kama mama, nimejitahidi sana. Nimesha kukaa naye kikao, mimi, yeye, mume wangu, discuss matters. Tukakubaliana vizuri sana. Lakini mwezi haukupita ikaanza tena matatizo. He's a commanding man. Anataka hadi leo anifokee. I am a married woman. I'm into another empire, mwanamume mwingine. Anataka kufanya vitu ambavyo sio vya kiuzazi. Is a rude person. Every time anataka kelele, every time anataka ugomvi. Sasa mimi nimeshakuwa kwenye maisha ya amani, maisha ambayo peacefully. Na wakati hajatoka jela tulikuwa tunaishi vizuri sana na mume wangu, hatujawahi kusikia noise. Lakini toka ametoka ni anataka kutucontradict, ni anataka kutuchanganya, ni anataka tugombane, ni anataka kuingiza matatizo ya mtoto kama Rest ananinyima mtoto au na nini. Nimempa mtoto most, hata weekend mtoto anaenda kwake. Trying, namwambia try to make a bond iliyopotea for some time ambapo ulipata matatizo. I've been very, yani ni nisemeje? Nimekuwa very royal kwake. Very. Yani sikutaka kumnyima kama baba. Sikutaka, na nilikuwa nataka ku create a good relationship kati ya mtoto wangu na baba, lakini imeshindikana. What can I do? Wewe mwenyewe unaona uhalisia kama mtu anaweza kwenda kubomoa vitu vya mama ambaye anamlea mtoto wake na amemlea miaka yote. Na ametoka ndani, alikuwa ana pesa, nilimkopesha milioni 3, nilimkopesha milioni 1. Sawa. Sasa ni ugomvi gani ambao mimi nilikuwa nautaka kama mtu anaweza kuborrow my money? Yeah? Japo sawa alinirudishia, lakini sijawahi kutaka shida na yule kaka. I think sijui. I think maybe alivyonikuta niko nje na alivyo expect ni vitu vitu tofauti. Amenikuta niko peaceful, nimeolewa, niko financial freedom, I'm okay, yani sina shida na simsumbui. Kumpigia simu, halo, naomba hela, naomba hela. Shida ya hela sina. Ndio kwa sababu nimeshajifunza majukumu ya kuwalea mtoto wangu muda mrefu. Yeah, simsumbuagi kwenye hilo jambo. Kwa hiyo baadaye ndio akawa anatusumbua over the plot ambayo sijakataa pia kumpa. Sina tabia kung'ang'ania mali, ningeng'ang'ania nyumba ya WCB ambayo tulijenga pamoja ningepata haki, lakini sikutaka kwa sababu unajua vitu vya kugombania vinaleta shida. Kitu ambacho kimenifezesha hadi kuchukua sheria na kunini ni kwamba kwa nini nionewe every time? Kwa nini muda wote nijishushe? Kwa nini nivamiwe? Kwa nini wafanyakazi wangu wapigwe? Kwa nini niibiwe hela? Kwa nini kama umechukia, kwa nini uende ukalete watu wafanye ujambazi hadi wavunje draw?
Mauzo achukue. Kwa nini uchukue vitu vyangu? You can see there's a lot behind ambayo yeye ameyafacilitate kwa kufanya action. Yaani kwamba yeye labda ana kinyongo au labda yeye anaona kuna shida. Mali wanazoziongea sijai kupata mali yoyote. Sina, sijai kuchukua kitu chake zaidi ya hicho kiwanja ambacho niliomba a very little compensation, zaidi ya hiyo nyumba ambayo ilishachukuliwa na serikali na nilimpangishia yeye, kwa sababu kumbuka alienda akapata benefit nazo, akaweza hata kununua chakula, kumpa girlfriend wake pesa, ampelekee, amletee chakula, sawa, kumpa wanasheria wanaomsaidia, sababu tayari miaka miwili alikuwa tayari hana kitu chochote, na he told me mimi sina kitu chochote. Sasa katika humanity way mimi ningesema hii hela naichukua, lakini nikasema no. Yeah.
Okay, kwenye mambo ya kifamilia au kijamii kama hivyo, kuna dawati la jinsia ambalo linatumika kuweka kuseto mambo sawa baina ya wazazi wawili. Aidha inaweza kawa mzazi anashindwa kutoa huduma kwa mwanaye au mzazi wa kike anamnyima mzazi wa kiume ulezi wa binti yake au mtoto wake wa kiume. Kiupande wako Resty, ulishawahi kufika kwenye dawati la jinsia kwa ajili ya kuweka mambo sawa kati yako wewe na mzazi mwenzako?
Kwa kipindi hiki alichotoka sijawahi, sababu sikuona kama kunayo mambo tena milolongo, kama I'm capable of raising my baby. Kwa hiyo sikuona kama kuna hayo mambo. Na siku zote sikutaka hata kushare kwenye mtandao. Wameniuliza sana waandishi wa habari kuhusu WCB and more. Lakini sikutaka kwa sababu sikutaka anything related na Johnny na mtoto wangu, sikutaka. Lakini baadaye wao ndio wamekuwa wakitoa vitu vinaenda vinaenda vinaenda. At the end of the day nikasema okay, mimi pia naweza kufanya hivyo. Umeona eh? Yeah, lakini sikuenda. Lakini back in the days kabla hajaingia jela nilishai kumpeleka na haikusaidia chochote.
Okay, kiupande wako sasa unamwambiaje mzazi mwenzako na anakutazama sasa hivi?
Mimi sina cha kumwambia kwa sababu tayari vitu vyote viko mahakamani. Kama atafuata sheria tutaenda mahakamani. Nadhani sina haja na ugomvi nao. Na si wameshafanya, wamebomoa, wamefanya eviction bila kuwa na kibali cha mahakama. Then we'll leave all the matters. Lakini mimi niko tayari pia kuacha kwa sababu mimi kama mfanyabiashara ambaye nimeingia kwenye changamoto najua kupata na kukosa ni sehemu ya maisha. Najua kabisa ili niteke la chura nitafungua tena Rest Park, itakuja kuwa kwenye ukubwa zaidi. Yeah. I believe kwamba nina focus kubwa kuliko haya yanayoendelea kwenye mitandaoni, yanaenda kuisha very soon. Kwa sababu yani mimi naenda kuyanyamazisha hata kama sitakuwa compensated again, kwa sababu nilivyoomba kuwa compensated kwa mdomo nilijibiwa hivi kwamba ile eneo ni 5 million. Umeelewa? 5 million hata choo my dear. Kumaliza kujenga vyo vile vitu haitoshi. Katika uhalisia wa ujenzi mtu anaweza kaongea anachojisikia. Sawa, lakini jenga hata kibanda kimoja, mlipe fundi, utajua nini maana ya ujenzi. Lakini all and all mimi ni Mkristo, sitaki kuendelea kunini kwa sababu kuna pande mbili, kuna watu wanafurahia, wanahisi. Mimi pale kwanza at the end of the day nilikuwa nimeshamwachia mdogo wangu kwenye upande wa counter. Kwa hiyo biashara ilikuwa sio nzuri kihivyo, nilikuwa nashikilia ili ni kama nitapata chochote niende zangu. Kwa hiyo sijaona kama ni kwamba kama ni wenyewe wanaona ni anguko, ni demotion. Lakini kwa mimi naamini ile ni promotion. Kwamba nikifungua nyingine nitatoboa zaidi. Yeah.